Tapata pepo, na hapo kwenye pepo watapata watakacho katika pepo. Pepo hii ambapo kwamba twaijua ni pepo ambapo kwamba Allah tabaraka wa taala asema katika hadithul qudsi, a'adadtu liibadi as-salihina ma la ainu rat wala udhunu samiat wala khatara ala qalbi albashar, nimewaandalia waja wangu wema kitu ambacho kwamba hakijawahi kuonekana kwa macho na hakijawahi kusikiwa na masikio, na hata mwanadamu akiimagine pepo iko vipi haiwezi kuijua pepo ya Mungu ni vipi. Kwa nini? Pepo ya Mungu ni bidhaa ya Mungu, na bidhaa ya Mungu ni ghali mno. Ndio kaona hata sisi hakuna atakayeingia peponi kwa vitendo vyake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba, jueni ya kwamba hakuna atakayeingia peponi kwa vitendo vyake. Maswahaba wakashtuka, ya Rasulullah, hata wewe? Mtume akamwambia, hata mimi, illa an yataghammadani Allahu birahmatihi, isipokuwa Mungu anifinike kwa rehema zake. Mungu atujalie tufinike kwa rehema zake. Yaani kwa rehema za Mungu ndio tutaingia peponi, lakini hatuwezi kuikomboa pepo kwa swala zetu, kwa saumu zetu, kwa haji zetu. Ni ile twapawa moyo tuzidi kutenda. Swala ikikuingiza peponi, na haji ikikuingiza peponi, na sadaka ikikuingiza peponi, na wema tutakaofanya tukiingizwa peponi, huwa rehema ya Mungu imepita kwenye sisi kuingizwa peponi. Lakini si kwa kitendo tulichokifanya ambacho kwamba kitatutia sisi wapi? Kitatutia sisi peponi. Maana takwa. Je,